Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya Simba kutupwa nje kwenye mashindano ya CRDB Bank Federation Cup na Mashujaa Football Club wakiwa pungufu takribani dakika 57, lakini bado wamemeneji kuifunga Simba kwa mikwaju ya penati 6-5. Mzee wa Jambia Wilson ORUMA anasema what next kwa Simba Sports Club baada ya leo unashindwa kumfunga Mashujaa akiwa pungufu kwa dakika 57. Points kwamba hii timu ni mbovu, lakini kwa sasa ubovu wa Simba hii ndo haiwezi kumfunga hata Mashujaa. Mashujaa wana timu nzuri kuliko Simba, sio? Tatizo la Simba ni zaidi ya hapo. Simba Sports Club hamna kitu pale. Eti nakuaje goli wamefunga Mashujaa, halafu kuna mtu amevaa jezi ya Simba Sports Club anashangilia. Sometimes sababu ya timu kufanya vibaya inaenda mbali zaidi ya wachezaji na Abdallah Benchika. Kuna ujinga ujinga sana siku hizi. Simba Sports Club walikuwa wapi kufanya comeback kwenye kipindi cha pili ili kuweza kupata matokeo? Hii Simba kwa wiki moja pekee imeondolewa kwenye michuano miwili tofauti, robo finali ya ligi mabingwa barani Afrika, lakini pia Azam Sports Federation Cup. Nini Simba wanagombea msimu huu? Limebaki kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Ligi kuu penyewe wanashika nafasi ya tatu nyuma ya Azam, nyuma ya vinara Young Africans. Je, wataweza kufanikiwa kulitawala au kulichukua kombe hili kwa msimu 2023/2024 kulingana na wachezaji waliopo kwenye kikosi cha Simba? Simba Sports Club unajiuliza, mfungaji ni Pa Omar Jobe, mfungaji ni Saido Ntibazonkiza. Poor performance, sijui ni uchovu, sijui ni nini, lakini hii inathibitisha ya kwamba Simba Sports Club safu ya ulinzi ni mbovu, safu ya ushambuliaji ni mbovu, safu ya viungo wanafanya kazi kubwa, lakini kwenye eneo la ulinzi wanaruhusu magoli kirahisi mno. Tazama siku ya leo, Chefondo Malone ametoa assist kwa Adrian Lusajo dakika 5 akafunga bao, lakini ukienda kwenye safu ya ushambuliaji Pa Omar Jobe anapoteza mali, Saido Ntibazonkiza ndo kabisa Kibu Denis ni kazi kutumia nguvu na energy alizonazo tofauti hata na kutumia maarifa. Nafasi zinatengenezwa nyingi lakini zinapotea kirahisi. Simba haiwezi kashinda ubingwa msimu huu, Simba haiwezi kawa tishio, na hata tarehe 20 kama Simba haitabadilika, basi historia zile goli 5 zilizobaki, wananchi wanarejea wakiwa na hasira kali, wananchi wanakuja wakiwa na hasira kwa maana wametolewa. Simba wamewasema sana kuhusu goli lao ambalo walikuwa wamekilalamika, sasa hivi wangekuwa nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mechi ya dabi haijawahi kuwa mechi rahisi, lakini kama Simba wasipokuwa kwenye kiwango bora, kama Simba wasipokuwa kwenye wakati mzuri, basi wanaweza wakapigwa zaidi hata zile 5 walizopigwa Novemba 5, 2023 kwa msimu wa raundi ya kwanza. Raundi ya pili yanaweza yakawa ni zaidi ya hapo. Ni Wilson ORUMA akitoa maoni yake kuhusu performance ya Simba leo baada ya kuondolewa na Mashujaa Football Club. Anauliza ni je, hata kama Simba ni mbovu kiasi hichi wanashindwa kumfunga Mashujaa, Mashujaa ni bora kuliko Simba Sports Club? Majibu nayo wewe, tuandikie chini ya comment section. Wewe kama ni shabiki wa Simba Sports Club, mwanachama, unahisi Simba inakwama wapi? Kwenye usajili, wachezaji hawapambani, wachezaji hawajitumi, wachezaji hawataki kuwapa furaha mashabiki. Baada ya mchezo kutamatika, wamezomewa vibaya mno mkoani Kigoma.